Hey yo, what's up? This is E Trending ya Rick Media. Each and every day tunakusogeza zile infotainment kwenye kiwanda chetu kizuri kabisa cha burudani, and that's why tunakwambia Rick Media and Infotainment Chamber. Here we got Nuhu, mimi naitwa Kid the Best, tupige naye story tujue what's going on. Bana brother, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Bana mzuka.
Niko poa kabisa.
Always ni kushine yani as usual.
Yeah, kutoka Joburg Classic Wear. Au sio? Yeah, iko Sinza na iko Tabata pia. Ni duka ambalo mimi ni kama ambassador. Pia most of the time nakopo nipo hapa kama maskani nini, tunapiga story na washikaji nini na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo watu wengi wanakaribishwa kama wanataka kupendeza kama mimi.
Hivi kuwa ambassador kwenye duka kama hivi huwa kuna mtonyo anakupa au inakuwaje?
Unajua ni makubaliano, lakini sisi tunafanya kazi kifamily sababu ni mtu ambaye namfahamu, umeelewa, tunafahamiana hivyo, kwa hiyo tunasapotiana kwa njia moja au nyingine. Mimi nina jina, yeye pia anatafuta riziki kama kijana, umeelewa. Kwa hiyo yeah, tunakuwa tunasapotiana pia mshikaji. Kwa hiyo kuna hizo yani kama family yani. Yeah, siwezi kuzungumza kama tuko business sana, lakini end of the day mimi ninachopenda tu kuona kijana mwenzangu anafanikiwa na kuweza kumove on katika swala ambalo analipambania, sababu anapambana sana. Yeah.
Haina noma bana. Juzi kati ulikuwa Dubai, how there? Palikuwaje yani?
Dubai pazuri, pazuri, nashukuru Mungu nilichoenda kukifanya nimefanikisha, japo ilikuwa kwa ugumu kidogo, sababu nilienda kwa ajili ya kushoot video. Ilikuwa kuna ugumu sababu ile naenda tu Dubai ndio mambo ya corona yanaanza. Maana kwa kuweza kushoot Dubai ikawa kuna ugumu sana, serikali yao pale wale Waarabu wabishi kidogo. Wanajali sana afya za wananchi wa pale, sababu watu wengi wanaokuja pale ni wageni. Kwa hiyo kuna ugumu kuweza convince kuweza kufanya kazi, lakini nashukuru Mungu kazi imefanyika, nimemaliza, tukaomba kibali, tukalipia kibali. Umeelewa? Nimeshoot video zangu haraka iwezekanavyo mwanzoni tu nilivyofika. Kwa hiyo baadaye nikawa nakaa tu, lakini kila ninavyozidi kukaa naona natumia gharama nyingi, alafu corona ikawa inaziba vitu vingi, huwezi kumove, huwezi kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo ikabidi ni cancel ile tiketi yangu ya kurudi, waisogeze mbele. Kwa hiyo ikasogezwa mbele, nashukuru Mungu, nikarudi zangu Bongo. Yeah, mitikasi inaendelea.
Okay, ilikuwa umeshoot video ngapi yani jumla?
Nimeshoot video tatu, yeah, ukiachana na hii ya mama ntilie, kule nimeshoot video tatu ambazo bado hazijatoka. Yeah.
Sawa sawa bana. Watu sasa hivi wametokea kuamini sana wa ama na director wa nyumbani na wanafanya kazi ya sasa na Watanzania. Wewe hiyo unaichukuliaje na kwa nini ukaamua kwenda kule?
Mi tayari nishafanya kazi na madirector wa Bongo, nifanya kazi na Anskana, nifanya kazi na Traveler, nimefanya kazi na Halfani, nimefanya na madirector wengi. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wangu walikuwa wanataka ladha mpya, umeelewa? Kwa hiyo nashukuru Mungu kule kuna Nigeria alikuwa anapenda kazi zangu, umeelewa? Nimeenda nimeshoot naye, umeelewa? Na pia kubadilisha location, sababu mimi ni msanii ambaye ninaweza kusema sijawahi kushoot video nje ya nchi, japo ni msanii mkubwa sana, umeelewa? Lakini nikataka kuweka utofauti huo, mashabiki wangu waweze kupata ladha ya kitu kipya katika kazi zangu sasa hivi ambazo naziachia, na kweli wajue Nuh kweli sasa hivi Nuh ipo kwenye management, na Nuh ni msanii ambaye sasa hivi anataka kuwalizisha mashabiki zake na kufika pale ambapo mashabiki zake wanafikiria kuwa wanaweza kufika. Yeah.
Zile tetesi kwamba kule Dubai bana kuna mdada bana amenasa kule, umeona eh? Nuhu bana mbili haikai moja haikai, eti zinazo zimekaa vipi?
Mdada gani sasa?
Waje hao mitandaoni bana.
Mimi mtoto wa kiume, huwezi kunizuia kuwa na girlfriend. Yeah, kama watu wamejaji hivyo, sawa, sawa, haina shida, lakini kilichonipeleka ni kazi. Maana chochote kinaweza ikatokea, sababu mimi nakutana na watu aina tofauti tofauti, umeelewa? Kwa hiyo kama watu wamejaji hivyo, kuna mwanamke ndo nilikuwa nipo naye kule, pia nayo sawa. Mimi hainisumbuagi kichwa, ila end of the day najua kilichonipeleka na nilichomaliza kazi yangu, nimerudi salama, so watu wasubiri tu kazi zije kutoka.
Okay.
Yeah.
Juzi kati bana ujumbe mkubwa sana na pia nilikutana na taarifa ya wewe kukiri kwamba kuna kipindi ambacho ni kweli haukuwa sawa kikazi kutokana na stress za mahusiano, right?
Sio mahusiano, kila siku naongea, alafu watu wasipende kuongea hivyo. Mi sina stress za mahusiano, nitakuwa vipi na stress za mahusiano? Ni mwanangu, ni mtoto wangu, nilikuwa na fight mwanangu niishi naye. Kiukweli mwanangu kaniendesha. Yeah, ni mtu ambaye kaniendesha sana kiukweli. Hata mimi nataka hata akija kukua aje kuona hata interview zangu aseme kweli baba yangu alikuwa na fight sana kuniona mimi naishi naye. Sababu ni mtoto wangu wa kike, she's so cute. Kwa hiyo nilikuwa namwazia vitu vingi sana, alafu baba yake nina jina najulikana. Kwa hiyo nikawa kuna vitu vinaniambia baada ya miaka 10 au 15 mwanangu kakua atakuwa katika hali gani. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa napenda sana niwe na karibu naye, niwe nakaa naye, niwe namfundisha mimi vitu vyangu, niwe namfundisha kuhusu familia, sababu yule ni Anya Nuhu Mlawa. Umeelewa? Kuwa ni wa kwangu mimi yule mtoto. Kwa hiyo inabidi akue katika mazingira ambayo mimi nataka mwanangu akue. Na nashukuru Mungu kasikia kilio changu.
Mwanangu naishi naye sasa hivi, nipo naye. Yeah. Ndio kitu kikubwa ambacho nilikuwa kinanifanya mimi nashindwa kuwa active kwenye kazi, sababu nashindwa kuhandle. Unajua muziki ni kazi ya kuenjoy. Ndio maana hata Ulaya wasanii wakienda kurekodi studio wanakuwa wana enjoy, yani hakuna stress studio. Sasa how mimi nawezaje kufanya kazi wakati nikikaa kuandika lyrics hivi kuna kitu kinanikereketa, naona da mwanangu sasa hivi yuko wapi? Kwa hiyo kiukweli kama baba na mtu ambaye yuko ni baba pia anaelewa hiyo situation, na wanawake wengi wanakuwa wanatusumbuaga sana katika situation hiyo, ila nashukuru Mungu mamake kawa muelewa sasa hivi, umeelewa, kajua kitu gani huyu jamaa yani kathamini ule moyo wangu mimi ninavyompenda mtoto wangu, umeelewa. Nashukuru Mungu kanipa mtoto wangu naishi naye, ila akimmiss anakuja anamchukua, anakaa naye siku mbili siku tatu, then anakuja anamrudisha. Kwa hiyo shout out, yani naweza kusema natoa pongezi kubwa sana kwa Nawal sababu kajua kitu gani sasa hivi inabidi afanye kama mama. Yeah.
Kuna kipindi labda ilikupelekea stress kutokana na wewe kufight unavyokuwa unasema, labda ukafikia hatua ya si kwa ubaya, lakini ukajuta kupata mtoto katika kipindi hiki.
Sijawahi kujuta kupata mtoto. Sijawahi kiukweli. Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa nilikuwa nataka nizae nipate mtoto yani wa kwangu kabisa, na nashukuru Mungu kajibu majibu yangu. Umeelewa, na mtoto wangu kiukweli anaendelea vizuri. Kwa hiyo sijuti hilo swala, na ninaweza nikasema mtoto wangu pia amenifunza vitu vingi. Sababu bila nisingekuwa na mtoto sidhani sasa hivi kama ningekuwa na majukumu ya kufikiria kuwa I have to save money kwa ajili ya mwanangu. Inabidi ni save pesa sababu mwanangu atakuwa itabidi aende shule. Okay, mwanangu sitaki asome shule za Kiswahili, nataka mwanangu asome shule nzuri. Kwa hiyo kuna akili yangu imepanuka ambapo mtu mwingine ambaye hana mtoto haezi kuelewa, lakini mimi najua situation hiyo na najua jinsi gani imenipanua kiakili na kuwaza mbali zaidi. Sababu Nuh sasa hivi huwezi kunifikiria kama mimi nawaza vitu ambavyo viko, yani nawaza mbali zaidi sababu ya mtoto wangu. Ni mtu ambaye namwangalia sana na mtu ambaye nampenda kuliko kitu chochote katika maisha yangu. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo Nuh Mziwanda ameviacha kabisa baada ya kupata mtoto?
Unajua mimi nilivyoacha acha mahusiano yangu nilikuwa mtu wa kudanki danki sana. Kwa mara nitatoka na huyu sababu ya sababu hujui, yani unatafuta ladha ili ya kuwa nayo alafu unakosa. Umeelewa? Lakini end of the day nikaona ni ujinga sasa. Umeelewa? Kwa hiyo ikabidi sasa ni stick sasa hivi nikimleta mama wa kambo tuseme kwa mwanangu ni mama wa kambo. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kila siku mwanangu naambia huyu auntie, huyu auntie, no. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo nimepunguza ili kumuonesha mwanangu kitu fulani kwa babako ni mtu aina fulani. Sometimes hadi ananiuliza baba, where is mama? Sababu anammiss mamake pia ambaye kamzaa, lakini inabidi mwanangu hata kama mimi ni baba inabidi tu apate shangazi. Umeelewa? Lakini ambaye shangazi ambaye kanyoka, sio shangazi ambaye atakopo ni naye ni mieyusho mieyusho, hapana. Inabidi hapa nipate mwanamke ambaye ataweza kumpenda mwanangu kama mimi ninavyompenda. Umeelewa? Ambaye atamjali mwanangu kama mwanae. Umeelewa? Ambaye hata kama mimi sipo nyumbani basi atamfundisha vitu ambavyo vina maana kwa mtoto. Sababu mwanangu kiukweli in reality kulea mtoto ambaye sio wako inabidi uwe na moyo wa ziada. Naweza nikasema hivyo, yeah. Kwa hiyo naomba sana Mungu nipate mwanamke wa design hiyo ambaye kanyoka straight, atampenda mwanangu kama mimi ninavyompenda na kumthamini. Yeah.
Okay. So in short, mahusiano yako wewe na mzazi mwenzio sasa hivi yamekaaje na yakoje?
Hatupo in love. Hatupo in love, ila tunawasiliana mara nyingi. Nataka kuongea na mtoto, namtumia namba ya bibi yake, huyu hapo ongea naye. Kwa hiyo ni watu ambao tunawasiliana hivyo. Maana yeye ana mahusiano yake, kwanza ana mtoto wake mwingine sasa hivi. Maana kwa hiyo ni watu ambao hatupo kabisa kimahusiano, yaani watu wajue hivyo. Hatupo kabisa kimahusiano, kila mtu kama move on anafanya mitikasi yake. Na nashukuru Mungu sio mbaya. Yaani hata kama atakuwa ananizungumzia kwa ubaya, lakini si mbaya kwangu yani. Mimi nashukuru Mungu hilo. Yani mama Anya kiukweli ni mtu ambaye tumeachana. Anafanya mambo yake, anafanya mambo yake, anafanya mambo yangu, anafanya mambo yangu.
Okay. Haya bana, how's your label? Tunazungumzia Last Born Records au vipi? Eh? Yeah, imekaa vipi na ikoje kwa sasa hivi?
Last Born Record ipo bado, japo mimi nafanya kazi na record, tuseme sijui niseme ni record label, nafanya kazi na kampuni tuseme X Entertainment. Maana lakini Last Born Record bado ipo na wasanii wapo, Biaisha pamoja na Ben Smart, na kazi zao zitaendelea kutoka, lakini kwa sasa hivi niko busy kidogo kwa ajili ya kuachia project zangu, na ninashukuru Mungu kuweza kupata watu ambao wameweza kusimamia kazi zangu, sababu wamenirahisishia uzito. Sababu mimi Ben Smart pamoja na Biaisha walikuwa ni watu ambao wanajitahidi mimi mwenyewe kuwapush Kwa nguvu yangu. Lakini sasa hivi kwa mimi kuna watu, yani nilikuwa naweza kuangalia Bi Aisha na Ben Smart nikajiangalia na mimi, ni kitu ambacho kilikuwa si kweli. Nilikuwa nachoka pia. Umeelewa? Mara Bi Aisha kati ya nyimbo inabidi nisambaze mimi. Huyu sababu mimi ni msanii ambaye nilikuwa niko mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi nina watu X Entertainment watasimamia kazi zangu. Kwa hiyo mimi nitapata jicho la tatu la kuweza kuangalia Bi Aisha pamoja na Ben Smart ili Last Born Record pia iweze kukua. Ila Last Born Record bado ipo na kazi bado zinaendelea kufanyika. Ila NUH MZIWANDA sasa yupo ndani ya Last Born Record kama CEO, lakini pia anafanya kazi na kampuni ya X Entertainment.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa nini Nuhu hakuamua kuwa chini ya lebo yake mwenyewe? Unadhani haiwezi kukufikisha kwenye ndoto zako labda unadhani au inaweza kuwafikisha wasanii wengine kama wewe tu bado haujaamua kuweza kuamini katika yenyewe na kuishi wewe na kusimamia watu wako?
Hawa wanasema kila bosi ana bosi wake. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo mimi kwa level yangu nilikuwa naweza kumiliki watu ambao naweza kuwapush, na mimi sikufanyaga kwa show off. Nilifanya sababu napenda muziki na napenda kuona vijana wadogo wanaweza kufanikiwa katika muziki. Umeelewa? Ambao wenye vipaji lakini. Umeona? Kwa hiyo mimi akitokea mtu ambaye kanizidi mimi maarifa ambaye naamini anaweza kupeleka muziki wangu mbali. Umeelewa? Ambaye tukasign contract tukafanya kazi, yeah, inawezekana sababu mafanikio yangu mimi ndio mafanikio ya Last Born Record. Yeah.
Bana, watu wanajiuliza bana, kwa nini ukaamua kumwamini sana Petit Money kupitia kampuni yake X Entertainment kwa namna moja ama nyingine?
Unajua Petit ni mtu ambaye watu wanajuaga tulikwaruzana. Tulikwaruzana before, lakini kwa kutokujua kila mtu anahitaji nini katika industry. Umeelewa? Petit Money alikuwa hajui Nuh anahitaji kitu gani. Petit mimi kanikuta tayari, kanikuta mimi tayari star. Na mimi nimemkuta Petit tayari, yani Petit ni mtoto wa town, anajua kila kitu. Yani kashamiliki wasanii, umeelewa? Kwa hiyo lakini tulivyokutana tukawa tujui sisi tunafanya vipi ili kuweza kusongesha gurudumu letu. Umeelewa? Na kila kitu kwenye maisha kinatokeaga kwa sababu tulikwaruzana of course, umeelewa? Ila tofauti zetu zimeisha na yote zimeisha sababu kila mtu sasa hivi anajua NUH MZIWANDA. Sasa hivi Nuh anataka kutoka alipo aende sehemu nyingine, na mimi najua Petit anataka X Entertainment itoke ilipo ifike sehemu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo kumekuwa kuna combination moja nzuri ya watu ambao wana fight kuhusu industry yetu ya muziki wa Tanzania, industry ya muziki wa NUH MZIWANDA na industry ya X Entertainment kwa ujumla. Kwa hiyo bado tupo katika mikakati hiyo. Sasa ndo tushaanza safari hivi ya kuweza kufikisha muziki wetu mbali, lakini namuamini sana Petit na namkubali, nampenda sana manager yangu. Umeelewa? Sababu anajua kitu gani mimi nahitaji na mimi najua kitu gani anahitaji. Tuna hustle, tuna struggle tufike mbali. That's it. Kwa hiyo siwezi kusema namuamini kusema kuna kitu, hapana. Ni ile love tu na muunganiko wangu mimi na yeye kwa sasa, kwa kuwa wote tunajua kitu gani sasa hivi tunahitaji na tunabidi tufike sehemu fulani katika muziki na kupeleka muziki wetu mbali zaidi.
Okay, so Bi Aisha imekuwaje?
Bi Aisha yupo, najua watu wanasubiri project yake nyingine kwa hamu sana, wanaona mbona Nuh kama kajaribu, lakini nashukuru sana kwa mashabiki waliompokea Bi Aisha. Najua ana fan base yake fulani hivi ambao watu kama wanamsubiria kwa mara ya pili hivi tuone atafanya nini, lakini Bi Aisha anakuja, atakuja na ngoma yake mpya, ila kwa sasa acha tumalize tu hizi purukushani zangu, umeelewa? Zikiisha hizi purukushani zangu nikiwa nimerelax vizuri, tutamtambulisha Bi Aisha kwa ngoma yake nyingine.
Sawa sawa bana. Hongera, hongera sana bana. Tunaona kwamba ngoma yako mpya, umeona inaonyesha wazi kuwa historia yako ya nyuma bana ilikuwa kama vile ina vidonda sana Nuh. Hii ni kweli eh?
Yeah, kila mtu ana vidonda vyake kwenye maisha. Mimi ni binadamu bwana. Yeah, hata una vidonda vyako pia. Usinijaji mimi tu. Maana mnaona mimi ndo kama mtu mwenye vidonda yani. Yaani mimi ndo na vidonda kuliko wanaume wote. Hapana. Kila mtu ana vidonda vyake. Sema kwa kuwa tu unanioja, acha niongee, nitafanyeje?
Hatari sana bana. Hivi ili Nuh awe juu lazima awe na mpenzi star.
No. Siamini hivyo. Mimi nilikuwa na mama Anya, alikuwa so star. Yeah, alikuwa so star. Ila mimi mwanamke nitakayempenda mimi basi watu watampenda tu. Umenielewa? Kwa hiyo iko hivyo. Lakini siamini kama eti mimi lazima niwe na mwanamke superstar, hapana. Hapana. Japo sisi mastar kwa mastar na kuna urahisi wa kudate kuliko nikikutana na mwanamke ambaye sio star, kunakuwa kuna ugumu mwanzoni, lazima awe mvumilivu. Yeah.
Haya bana, watu wanajiuliza bana, ule ujumbe mrefu ambao ulisambaa sana juzi kati kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, ulikuwa umelenga wapi ule?
Upi?
Kuna ujumbe fulani hivi kwamba bana wakuache na maumivu na nini, ilikuwa imekaaje?
Ule ujumbe ni vitu ambavyo vipo kwenye nyimbo. Umeelewa? Ule ni wimbo nimeutengeneza kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii. Umeelewa? Na pale nimepost ile ni mashabiki zangu ni jamii, ni watu ambao wananiangalia mimi. Je, nawashauri nini kuhusu maisha? Ndio maana nikaandika hata mwanaume usikubali mwanamke wako akupeleke kwa mganga ambaye yeye anamjua.
Kama unaamini ndani ya hivyo vitu. Umeelewa? Bora uende kwa mganga ambaye unamjua wewe. Ukamwambia bwana mke wangu nisindikize au mpenzi wangu nisindikize, lakini kulikoni ninja, huyo ninja unayepelekwa anamjua yeye. Kwa simu zinaita sana, wanawasiliana sana, itakukosti. Sababu kuna leo na kesho, kuna kuwa pamoja na kuna kuachana. Je, mkiachana what next? Kwa huyo mganga sasa narudi yule bidada. Bwana embu yule.
Tengeneze.
Embu mtengeneze yule. Jina lake silipo. Umeelewa? Kwa vitu kama hivyo. Kwa nimejaribu kupeleka ujumbe kwa jamii, kwa hata kama watu wapenzi wakiwa katika wapenzi, upenzi, mkiachana, achaneni for good, msigombane, Usimwekee mwenzako chuki, Usimfanyie mwenzako hila kwa watu, kumtengenezea chuki kwa watu, chuki ambazo unatengeneza chuki, huo ni uchawi. Usitengeneze chuki kwa mtu, sawa? Mwache mtu a move on, afanye mambo yake, sababu kila mtu kaumbwa peke yake. Umeelewa? Wewe unatengeneza chuki, yani mradi watu wasiweze kusupport mpenzi wako wa zamani ambaye ulikuwa unalala naye kitanda kimoja, ni kitu ambacho hakimake sense. Kwa hiyo kama mmeachana, achaneni for good, fanya mambo yako naye mwache afanye mambo yake. Yani msingiliane, alafu bora iwe chuki ambayo unaionyesha kwa watu ni chuki ambayo wewe unaonesha chini kwa chini. Kwa hiyo end of the day watu wanachoka, unajua eh? Watu wanachoka. Kwa hiyo mimi nimeamua kufanya mziki wangu kufikisha ujumbe kwa jamii, kwa watu wenye tabia hizo waache. Si tabia nzuri na tabia ambayo haifai kabisa kumuongelea mtu kwa ubaya, kumchimbia mtu maneno maneno, ni kitu ambacho hakimake sense kabisa. Yeah.
Kama umefikisha ujumbe hivi, kama umeongea unamaanisha sana no, au mimi ndo nakuquote tofauti?
Hamna, namaanisha
Ume experience.
kama ona niona nime experience sawa. Sababu mi pia ni binadamu kama nilivyosema. Inawezekana jambo likatokea kwangu au likatokea limetokea kwako, ndio maana nikajumlisha hili jambo ni la kijamii. Lipo tena hasa uswahilini huku yanatokea sana hayo mambo. Kwa yule ana lolote, yule bila mimi tena hawezi. Kama mwanamke kamwacha mwanamke wake au kama mwanamume kamwacha mwanamke wake, utasikia mwanaume anamsema mwanamke, yule bila mimi hawezi kupata kama mimi. Au mwanamke utasikia yule bila mimi hawezi tena, hawezi. Tutaona, tutaona hizo, tutaona, tutaona, ni uchawi. We mwachie Mungu. We kwani umekuwa nani? We mwenyewe umeumbwa unakufa. Unakaa unamuongelea mtu kwa ubaya kwa watu. We, yeah, hiyo hai make sense. Kwa hiyo inabidi uchill out, acha mambo mengine yaendelee. Umeona? Kwa hiyo kama mimi kuna ubaya kutumia muziki wangu kufikisha ujumbe kwa jamii, sawa, basi acha mimi nihukumiwe, lakini ni kazi yangu na naipenda kazi yangu na mashabiki wangu wanahitaji sio burudani tu, sometimes inabidi waelimishe. Maana najua watu wengi watakuwa wamejifunza, japo wachache, lakini wenye kujifunza watajifunza. Na kama kweli itakuwa imekuuma, basi jue linakuhusu.
Haya bana, mimi ngoja niache kidogo hayo. Ningependa kufahamu kwa kipindi chote ambacho Nuh anafanya muziki, ni ngoma gani ambayo ni bora kwako, ngoma yako ya muda wote?
Ambao mimi napenda kuisikiliza.
Yeah.
Mimi napenda ngoma zangu zote, lakini ngoma ambayo naifeel, naipenda sana ni Kitu na Box. Nimefanya na Ben Pol. Yaani wimbo wangu bora kabisa na ni wimbo ambao kiukweli japo Tanzania wanajua ni wimbo ambao hujanipeleka mbali, lakini ni wimbo ambao umeniletea fan base kubwa sana East Africa. Sababu ni wimbo ambao ulishika hadi top 10 Trace. Umeelewa? Kwa hiyo ni wimbo mkubwa sana kwangu na ni kitu kikubwa sana kwangu kiukweli. Yeah.
Juzi kati bana tumeona ukaposti ukahisi kwamba kuna kitu kinahitajika kufanyika bana kati yako na Alikiba. Unaamini kwamba wewe na Alikiba mnapokutana kwenye ngoma inakuwa ni perfect combination?
Ali mimi ni brother, umeelewa, family friend kabisa, ndugu yangu naweza nikasema hivyo, afu mimi ananichukulia mdogo wake, tena mdogo wake wa mwisho, sababu mimi siwezi hata kuroll na Ali. Umeelewa, sio kampani yangu. Yaani mimi na Ali tukiwasiliana ujue kuna jambo la msingi inabidi tuliongee mimi na yeye. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza shout out sana kwake, mtu ambaye yuko karibu na mimi, anajaribu sana kunishauri na kuniambia mdogo wangu fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, umeelewa? Lakini pia kazi zipo, kazi zipo sababu ni mtu ambaye anakuwa anatembelea studio mara kwa mara, na Ali mtu wa vibe, akija studio akikuta kodi kali akizipenda utaona, hebu weka niingize sauti, anaingiza. Kwa hiyo kazi zipo nyingi, watu wategemee tu vitu vizuri kutoka kwangu mimi na Ali, na naamini kwa sababu watu shughuli ya Jike Shupa wanaikumbuka, ilikuwa noma ya. Kwa hiyo wategemee tu vitu vingi vizuri kutoka kwangu mimi pamoja na brother Ali Kiba. Yeah.
Haya bana, tu flashback kidogo. Kuna kitu gani ambacho Nuhu amewahi kufanya na bado anakijutia sana kwa sasa hivi?
Kwa Kuingia kwenye mapenzi katika umri mdogo. Yeah. Yaani mimi niliingia in love nikiwa dogo. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kuyahandle mapenzi, alafu niingia kwenye mapenzi makubwa, alafu na star. Alafu mimi mdogo. Yaani nimeingia kwenye mapenzi makubwa, alafu na star, alafu mimi umri wangu mdogo. Miaka 18. Hebu imagine. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa dogo sana, nilikuwa nashindwa kuhandle kwanza ustar. Nashindwa kuhandle love. Umeelewa? Nashindwa kuhandle vitu vingi. Kwa hiyo kila kitu kilichokuwa kinatokea mimi nilikuwa na take easy. Umeelewa? Nilikuwa sijijui kama okay mimi star kumbe. Umeelewa? Nilikuwa naona wao maandishi wananifuata tu, wananifuata. Kwa hiyo nilikuwa sijui mimi napaswa kufanya nini. Umeelewa? Kwa hiyo kila nilichokuwa nakifanya nilikuwa nafanya kiutoto. But I wish sasa hivi ndo ningekuwepo kwenye serious relationship. Sababu nimekuwa najua huyu mwanamke huyu, huyu jini, najua huyu ananiaktia, najua huyu yuko hivi. Kwa hiyo yani huwezi kunidanganya kuhusu love. Yeah, najutia sana hiyo. Yani hiyo najutia sana. Kwa hiyo nimebaki tu kwa idol, but mi binadamu bwana, nitakuja tu nitapata mwanamke ule permanent ambaye nitampenda. Lakini sasa hivi nimekuwa na maseke mengi sana, huwezi kunidanganya.
Haya bana, tukibaki hapo hapo bana, uliingia kwenye ustaa kipindi ambacho hukujua huyu mwanamke ni hivi, huyu mwanamke ni hivi. Unaweza ukaniambia kwamba kwa mahusiano yako wewe ya nyuma na sawa, unahisi kwamba nani aliyenufaika sana na mahusiano yenu back in the days?
Kila mtu alinufaika kimpango wake. Yeah, sababu bidada yeye aliweza kupimp kwa na ujue story nayo kudate na mtoto mdogo. Ilikuwa story kubwa sana, umeelewa? Yeah, ilikuwa story. Kwa ile story ndo watu ndo wanapenda, unajua, na date na dogo, umeelewa? Mimi mwenyewe nilikuwa underground, umeelewa? Kwa mimi mwenyewe nikawa napata channel ya kunaniliu, lakini pia mimi wakati nipo kwenye yale mahusiano nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa siheshimiki. Yeah, watu walikuwa wananidharau sana sababu wanaona mbona huyu dogo kapoa bisho tu, blazameni, mbona anaweza akawa date na mtoto fulani mkali hivi akawa katulia naye, lakini sio mwanamke ambaye kamzidi umri. Maana sababu kesi kubwa ilikuwa ni hiyo, watu unabemendwa, unalelewa. Hata kama mimi nina hela yangu maskini ya Mungu nitaambia mimi basi nalelewa tu. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nadharaulika sana kwa mashabiki zangu. Japo nimepata fame, nimejulikana, sawa, sikatai. Lakini kuna hasara zake na kuna faida zake pia. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nashindwa kusimama kama mwanaume kamili kwenye familia. Ujue raha ya familia, mwanaume umzidi kipato mwanamke. Ukiona umezidiwa kipato na mwanamke, ndugu yangu, shughuli unayo. Utatuigizia tu mitandaoni kwa we nini, lakini shughuli unayo.
Hatari.
Yeah.
Hamna kitu chochote unachomiss kipindi ambacho labda sawa kila mtu asha move on, yuko kwenye familia, wewe pia una mishe zako, lakini kuna kitu chochote ambacho unakaga sometimes una miss in a good way tu lakini.
Miss kitu kiukweli, sababu baada ya hapo nilikutana na wanawake wengi ambao naweza kuwa miss pia. Yeah, kwa huko nilishasahau sababu ni long time. Yeah, kuna wanawake ambao nimekutana nao wengine hamwafahamu. Maeneo ambao naweza kusema da, nilikuwa na miss. Maeneo labda mimi nilikuwa nazingua sana, kwa hiyo mwanamke akaondoka. Kwa hiyo hivyo yani kuna vitu ambavyo siwezi kusema na miss huko nyuma. Yani unapozungumzia unazungumzia kama mstari wa 7 au wa 8 ambao ushapita.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, tukibaki hapo hapo, kuna kipindi ambacho Nuhu alitoa kauli kwamba we bana umehustle sana bana. Bana, we mpaka zile hela za kujengea nyumba bana ulikuwa unasaidia kutunza, mna hustle sana na vitu kaa hizo. Hii ikafanya watu wakaitafsiri kama una prove wrong kwamba wewe ulikuwa ni mwanaume sahihi kwa Shishi kuliko ambavyo jamaa yupo kwa sasa hivi. Yaani wewe ulikuwa ni the best since way back.
Unajua mimi nilikuwa in love kweli. Yeah. Mimi nakwambia hata tattoo ya bidada Yeah, siwezi kufuta sababu nilikuwa in love na nilikuwa najua kweli napenda na huyu ni
Bado hujafuta? Mtu izoom vizuri. Yes?
yeah.
Shishi baby.
Sijasema utaje.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa si fake cha kwanza. Yeah, nilikuwa nampenda kweli, nilikuwa napenda familia yake, nilikuwa napenda kila kitu ambacho kipo kinafanyika kwake. Umeelewa? Na end of the day mimi sababu yeye alikuwa kanizidi hata kipato, nilikuwa naona huyu kwa nini anapanga nyumba 500,000 600,000 kwa mwezi? Umeelewa? Nikamwambia wewe, kwani kujenga inashindikana vipi? Umeelewa? Kaniambia kujenga kazi, yeye akawaamini ndani ya kujenga. Anajua ni yeye alikuwa anapenda kulipa kodi, yani atahama Sinza, atachukua nyumba nzima, atahama Kijitonyama. Atahama huko, atahama huko. Nikamwambia wewe, Tulikuwa tuna hela tunazipata za uchaguzi kipindi kile. Nikamwambia ukichukua tu hela yako tutafute dalali atutafutie nyumba. Nakumbuka ndio tukaenda wapi huko Gongo la Mboto. Yeah, tukaenda ile nyumba alionunua, ile ni nyumba ya diwani, sijui alikuwa diwani kitu kama hicho, alikuwa anataka kugombea. Ilikuwa kipindi cha uchaguzi. Alikuwa anataka kugombea, kwa hiyo akawa anauza nyumba. Umeelewa? Ni nyumba ambayo ilikuwa tayari ishaanza kujengwa ila imeishia kati. Umeelewa? Kwa hiyo zile hela sasa kwa kule yule jamaa kwenye malipo kwenye nini, zile hela tukawa tunatembea nazo kwenye begi. Hata nyumbani haturudi, tunalala hoteli. Tunaogopa tutaibiwa. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo hadi anakuja analipa pale. Nakumbuka tunatoka benki maeneo ya Keko kule, Keko Keko hivi, sababu ile nyumba ilikuwa maeneo ya Gongo la Mboto. Keko Keko kule tunatoka benki, mpunga yule jamaa kaingiziwa nini fresh, jamaa anatoa hati pale nini kila kitu. Basi ndio hivyo. Baada ya hapo sisi ndio tukaja tuka break up. Yeah.
Sawa bana. Anaonekana kuswitch sana sasa hivi. Umeona, anaonekana kwamba amekuwa mwanamke fulani smart ile kinoma noma, na watu wanahusisha kwamba alivyo break up na Nuhu basi akampata yule mtu akaonekana kwamba ni sahihi zaidi kwake. Umeelewa eh? Lakini ndio maana nikauliza hilo swali kuweza kujua inakuwaje. Wewe unadhani kwamba kutulia na kusema kwamba sasa hivi amesettle na watu kuweza kumuheshimu labda kumchukulia kinamna gani kwa sasa hivi, unahisi ni ukuaji ama ni nini ambacho kiko katikati kwa unavyomjua?
Mimi naona ni good for her. Ni vizuri kwake, yeah. Sababu unajijengea heshima. Raha ya mwanamke bwana, uwe na respect kwenye jamii, watu wa kuheshimu. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri sababu mimi siwezi kuweka limit ya maisha ya mtu. Ndio kama nikasema kwa watu mkiachana, achaneni for good. Umeelewa? So watu mnaachana, mnaanza kuzungumziana mabaya kwa watu. No, hiyo sio kitu kizuri kabisa. Na mimi ni mtu ambaye kikweli namuombea mema na namuombea mazuri. Kwa hiyo kama kaseto kama mnavyosema au ana mitikasi yake inaenda, it's cool. Mimi naona ni jambo zuri kiukweli na ni jambo ambalo kiukweli mimi naomba sana Mwenyezi Mungu amfanyie baraka na neema zote, mambo yake yazidi kusonga mbele. That's it. Yeah.
Bado mpo kwenye bus moja, yani safari yenu bado inaendelea. Wewe ni msanii, yeye pia ni msanii. Kuna ndoto yoyote ushawahi kuifikiria kuja kufanya kazi na kama wasanii?
Sipo huko. Sijafikiria, na watu wengi sana ambao naweza kufanya nao kazi. Lakini kwa nini nifanye kazi na huyo? Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, wala ukaribu huo hauwezekani. Ila tu napenda mimi amani. Kwa okay, kuna distance, unafanya mambo yako, mimi nafanya, basi mwache NUH afanye mambo yake na wewe pia fanya mambo yako, sawa? So unaongea chini chini. Unajua end of the day sasa hata mtu unakuwa unaonekana wewe kama una force kumuongelea mtu. No, mimi si force. Mimi naongea kitu ambacho kipo, naongea kitu ambacho straight kipo. Umeelewa? Na ni kitu ambacho kweli kinafanyika. Kwa hiyo mimi lazima niumie na lazima nifikishe ujumbe sasa. Umeelewa? Na sio kufikisha kupitia mimi, hata kwa watu wengine pia waweze kujua kwa watu mmeachana, achaneni basi poa, yani wewe fanya mambo yako, mwache mtu afanye mambo yake. Sio sasa unakuwa unaleta kwa eti yule umejuana naye yule kupitia mimi, yule kunja. Sio, mi cover yangu watu wanaogopa kupost. Watu wengi wanaogopa kupost. Umeelewa? Simu zinaita, umeelewa? Mtu akiposti simu imepigiwa, yani hata wewe shoga yangu. Umeelewa? Kwa hiyo
Hii inafanywa na labda alikuwa bado hajatuliza akili au ni nini?
sijui, sijajua, lakini unajua wanawake wana tabia moja kwa okay, mmeachana, nataka kuona wewe uko down.
Au bado ana kawivu fulani?
Yeah, yani iko hivyo, sisi ni binadamu, unajua. Anajua yeye anachoamini yeye kuwa NUH ni zao langu. Yule NUH nimemkuza mimi, tena NUH awe anamiliki Vogue, NUH awe ana hit kwenye music industry, NUH awe kitu fulani. Kwa hiyo kiukweli kiubinadamu inakuwaga inauma. Japo mtu anaweza asionesha sasa, lakini asiweze kuonesha kwenye mitandao, ataonesha kwa watu wa chini chini. Sasa wale watu end of the day anaongea nao wanachoka. Wanachoka watu, end of the day wanakurudia. Bwana dogo wewe fight tu mwanangu, sema una vita. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimetumia muziki wangu kufikisha ujumbe kwa jamii, watu wajue kuhusu muziki wangu, hivyo kuwa natoa elimu kwa jamii na vitu ambavyo vipo vinatokea kila siku. Yeah.
Kipindi ambacho Nuhu ame break up na bidada na sawa ni kipindi ambacho watu walikupongeza sana na ndio kipindi ambacho ulitoa ile ngoma na Alikiba, right?
Yeah, Jikeshupa.
Watu wakasema kwamba kipaji chako kilikuwa kinafunikwa hivi, kipaji chako ulikuwa kama vile unakilalia kuwa katika mahusiano yale ambayo ilikuwa yanakufanya uonekane vile kama ulivyosema mwanzoni. Ni kweli ilikuwa ni hivyo na mpaka sasa hivi unaona yes, nilikuwa sawa kuweza kumove on?
Of course ni kweli sababu nilikuwa nimejibana.
Sana watu walikuwa wananichukulia sana kwenye mapenzi kulikoni kwenye kazi. Lakini baada ya Jike Shupa niliwaaminisha Watanzania kuwa I can, na wakajua kabisa da, kumbe huyu dogo ni mbaya, umenelewa. Lakini after that kuna ujinga niliufanya tena, badala ya kumove on na mimi tena tukarudi tena tukawa tuna kisela ile. Kumbe ile kisela mtu alikuja na ujue mwanamke anakuja na akili yake, sababu tayari nilikuwa nishaoa, umenelewa. Kwa hiyo nilikuwa niko ndani ya ndoa lakini napiga kisela, umenelewa. Huwezi amini mimi hadi ndoa yangu ikaja ikavunjika.
Sababu ya kwanza ya breakup yako na Bimama ilikuwa
Ni ujinga wangu mimi mwenyewe, ni ujinga wangu mimi mwenyewe kiukweli. Ya, naweza kusema hivyo, ni ujinga wangu mimi mwenyewe kutoa nafasi kwa kitu ambacho kilishapita. Hata wanaume wenzangu, kama umeachana na mtu achana naye, mkirudiana alafu na mwanamke mwingine, jua hapo kuna mawili. Ana sababu zake za kurudi au anakupenda kweli, anataka mrudiane, umeelewa? Kwa hiyo mimi kweli kama nilivyosema kuwa niliingia in love nikiwa mdogo. Kwa hiyo kuna vitu nika sivijui. Kwa hiyo vimekuwa kama challenge kwangu, vimekuwa kama funzo. Kama kijana sasa hivi huwezi kunidanganya, huwezi kuniambia kitu chochote. Umeelewa? Kwa hiyo najua sasa hivi kitu gani mimi naweza kufanya, lakini kiukweli nilionekana na kazi zangu zilikuwa zinaenda, lakini after that kutoa hiyo chance na ndoa yangu ilivyovunjika, nikawa na stress sasa, sababu mwanamke alikuwa na mimba hajajifungua, umeelewa? Akaja akajifungua mtoto kunipa hataki, ndio hapo mambo sasa akawa yanaenda hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, watu wakaona kama NUH MZIWANDA wamsikii tena kwenye music, japo maisha yalikuwa yanaendelea. Umeelewa? Na Watanzania wana tabia moja kama hawakusikii katika muziki wanaamini kwa wewe ndio hela huna. Hivi umenielewa? Hawaamini kama mtu kumbe kuna maisha yako tu unaishi, ila tu ule ni mziki tu kwa amnisikii. Umenielewa? Kwa hiyo nikawa naachia ngoma hivyo hivyo kwa kulazimishwa. Mimi nakumbuka hata kitu na box yenyewe nimefanya na Ben Pol. Ben Pol akaniambia Nuh, wakitoka nyimbo demo ananiambia Nuh, we have to shoot hii ngoma kali. Mi mzito mzito, huwezi amini hadi Ben Pol akaniambia au tatizo ni hela kushoot, Nuh mimi natoa. Ben Pol nakumbuka alimpa hela Anskana. Alimpa hela video Anskana ile nyimbo. Mimi sijatoa hata shilingi 10. Ben Pol ananiambia Nuh njoo location to shoot video. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa katika situation hiyo ambayo sikuwahi kuongea iko kitu. Ila Ben Pol ni mtu ambaye kalipia video yangu ya Kitu na Box. Kalipia kwa uzito wangu ambao mimi ninao kwenye kazi. Yaani nilikuwa kama ni mtu ambaye kama kila kitu na take easy. Kama ni hapa juzi kama umekuja kusikia nilisema kwa nimeacha ku smoke weed, nilikuwa na smoke weed muda wote. Kwa hiyo unakuwa lazy, yani nafikiria vitu vingi. Lakini nashukuru Mungu kasikia kilio changu. Umeelewa, anamfanyia cancel ni hivyo family nini. Mambo yamekuja yamenyoka this time around. Kazi hivyo zinaendelea. Kwa hiyo kazi zitakuwa kivivu. Kazi zilikuwa kivivu kiukweli. Mashabiki wangu wanalalamika sana, we jamaa vipi vipi vipi, lakini this time around wategemee vitu vizuri vikubwa ambavyo vitakuwa back to back kutoka kwa NUH MZIWANDA. Yeah.
weed tume stop, tumeacha vitu vingi pia. What's your addiction for now? Uko addicted na kitu gani kwa sasa hivi?
Movie studio, umeelewa? Yeah, mimi napenda sana kuangalia movie, sababu movie napendaga sana kusikiliza zile soundtrack. Zinakuwa zinanipaga idea nyingi sana za beat, japo ma producer wengi hawajuagi. Producer ambaye anajuaga ni Dupi. Kwa hiyo kule napataga soundtrack za aina tofauti tofauti ambazo naweza kutengeneza muziki kupitia zile soundtrack kwa kusample kuliko ni kusample nyimbo ambayo tayari imefanyika. Yeah, kwa hiyo napenda sana kutulia ndani na check movie na mtoto wangu hivyo. Mimi, mwanangu, mama yangu, bek tatu. Tunaishi hivyo watu wanne tu. Yeah.
No bana, kama no, sasa ni kitu gani ambacho watu wanakusema sana na ushazoea na kikusumbui kwa sasa hivi?
Kiukweli mimi nahisi ni kukaa kimya. Ambao wanaonichambaga ni mashabiki zangu ndo wananisema kwa bwana wewe jamaa mbona wachii nyimbo, ila sasa hivi ndo imekuja hii issue ya mama ntilie, ndo watu naona wanaongea ambao pia naye nisumbue. Mimi nishasemwa. We, mimi sasa hivi nimesemwa. Mimi mtu ukinisema sasa hivi ndo naona yani kama unanipa raha. Sababu mimi nishasemwa, we umechora tattoo ya mwanamke huyo, sijui na nini, maneno mengi. Yani mtu unasemwa wewe, comment hadi unaona du. Ila sasa nashukuru Mungu sasa hivi nimekuwa na fan base ambayo iko real, ni watu wangu ambao wanapenda mziki wangu, sio kufuatilia vitu vyangu vingine. Umenelewa? Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kwa hilo, na ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji sana, na sasa hivi nitaforce, nitajitahidi sana niwe na fan base ambayo iko strong na itafuatilia muziki wa NUH MZIWANDA na si vitu vingine. Yeah.
Okay, so in general ni msanii gani sasa hivi ambaye uko naye close sana?
Mimi sinaga ukaribu na wasanii wenzangu kiukweli. Yeah.
Kwa nini?
Nahisi natokeaga hivyo tu. So kwanza mtu akupigiana simu na oye uko wapi tuonane? Mimi msanii kama atapenda kuja studio kwangu atakuja, tutafanya kazi, tukiondoka hapo imeishia hapo.
Umeelewa? Najitahidi sana kukwepa. Najitahidi sana kukaa karibu mimi pamoja na watu wa kawaida ambao wako mtaani. Umeelewa? Ndio maana watu wengi wananionaga mimi kama msela hivi, japo mtu anakinichukulia ananichukulia blazameni, lakini napenda sana kukaa na watu ambao mimi wataniambia vitu vingine kabisa tofauti na muziki. Sababu nikikaa na msanii tutakaa tuongee, tutasikilizana nyimbo. Unaachia lini? Unafanyaje? Yaani kutakopo kuna vitu tu tunaviongea vya kisanii. Kwa hiyo mimi nikikaa na watu wengine napata skills tofauti na vitu vingine, na watu wanahitaji nini mtaani kuhusu muziki. Yeah.
Haya bana, tumalizie. Mbali na tattoo ambayo uko umechoraga jina la mpenzi wako back in the days, kuna tattoo gani nyingine ambayo ipo kwenye mwili wako na huwezi ukaitoa, yani ipo fresh hivyo hivyo ibaki, japokuwa labda inakudisappoint?
Ya mwanangu, hamna tattoo ina disappoint, hakuna.
Iko sawa eh?
Tattoo ya Nawal niliozaa naye yule.
Ah, ulimchora naye pia.
Yeah, hii hapa. Kwa hiyo mimi vitu vyangu nafanyaga kuwa nimeamua kufanya. Sifanyi kwa kumuigilizia mtu, mimi siigi. Yeah.
Haina noma bana. Nuhu, mimi nimeuliza mengi sana, lakini ningependa pia kufahamu hivi ukiwa umekaa na washikaji, kitu gani ambacho hupendi kabisa kuulizwa?
Unajua inategemea na mood ya mtu anakuuliza vipi. Sometimes tunataniana, watu wanasema, ah, wewe umechora tattoo wewe, una lolote blaza weni tu. Ulipenda, umeelewa? Kuna stories hizo mnaongea kiutani, lakini kuna mtu mwingine sometimes anakufuata ki serious sasa. Umeelewa? Yaani anakwambia kama anakuzingua, unamwona huu vipi huu, inabidi hata unamvalia unapoteza. Umeelewa? Kwa hiyo mimi napenda utani, lakini tunatanianaga sometimes matani yako deep kabisa tukikaa maskani. Lakini end of the day najua kwa nini nini? Ni jokes, ni matani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi napenda kitu kiongelee kutokana na mood ambayo ipo na watu ambao pia wapo. Wewe inabidi ujielewe ni vitu. Sio unakuja tu unaongea kitu tu mradi tu umeongea uonekane labda NUH MZIWANDA unamudu sana. No, yeah.
So for now uko single, right?
Yeah, siko single, mimi mtoto wa kiume na mwanamke. Maana yake nikisema niko single hata nuna huyo. Na mwanamke lakini siwezi kumweka wazi.
So right now umeamua kuweka mambo yako private.
Yeah, nikitaka kujua watu wamjue, watakuja watamjua tu. Maana lakini taratibu, kwa sababu kuna vitu vyangu pia naangalia, kama nilivyosema inabidi nipate mwanamke ambaye atampenda mtoto wangu kwanza. Yaani bora pretend aoneshe upendo kwa mwanangu, alafu asioneshe upendo kwangu. Yaani akionyesha upendo kwa mwanangu ndo nitaona ananipenda na mimi. Lakini kuliko niwe naye mimi aoneshe upendo sana kwangu, alafu mwanangu anakuwa kama anampotezea, no gift, no calls, video calls apigi, nipe niongee na mtoto, mimi namuona mia yusho. Yeah.
Haina noma bana Nuhu, mimi ningependa kitu chochote ambacho sijauliza ili utamani pia kuongea katika interview na watazamaji pia wa Rick Media.
Waelewe kwamba mama ntilie so this ni kitu ambacho kipo kinatokea kwa mtu yoyote, kwa mashabiki nani wasijaji vibaya, ule ni mziki na mtu hawezi kumpangia kitu cha kuimba. Umeelewa? Mimi nimeimba kama kufikisha ujumbe kwa jamii, kama vitu vingine ambavyo vinaimba kwenye jamii. Kwa hiyo kama kuna mtu limemkera, limemuuma, basi linamuhusu. Umeelewa? Litakuwa linamuhusu, lakini ni nyimbo kama nyimbo zingine. Umeona? Kwa hiyo jambo kama mtu alikuhusu, mimi nakaga tu kama kitu akinihusu nakisikiliza, naona kizuri, naachana nacho. Kibaya hivyo, umeelewa? Kwa hiyo watu wasijaji sana tofauti. Ni kazi, ni mziki, na nina mashabiki wangu ambao wananiangalia na wanapenda mziki wangu. Kwa hiyo watakaojaji hivyo pia sawa. Kwa hiyo mimi nawapenda mashabiki wangu, siwezi kuwaangusha, I promise. Na najua uwepo wao kwangu una kitu ambacho wao wanakitegemea kutoka kwangu. Kwa hiyo wategemee hivyo vitu ambavyo wanavitegemea. Kikubwa tuombe uzima tu, Mwenyezi Mungu atujalie uzima. Yeah.
Singeli baba, hatuji huko.
Tutaangalia. Yeah, tutaangalia.
Haina noma bana, thanks for your time bro.
Shukran sana, shukran sana.
Haina noma. Mzuka, this is Rick Media as usual. Mimi naitwa Kide the Best. Hivi ndivyo ambavyo si hufanya. Cha msingi ni kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Rick Media ama kuweza kutembelea kwenye platform zetu Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. Behind the camera naitwa The Baddest Mo. This is E Trending baby. Bye bye.